Siku ya leo nitahubiri bila mtafsiri, kwa sababu pia mtafsiri leo nataka asome kitu. Haleluya! Hivyo basi akiwa anaandika mambo yake pia itakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama atapenda kutafsiri pia, hatujaweka sheria yoyote kuhusu mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya asubuhi njema ambayo ametupatia, na wengi walitamani sana sana kufika siku ya leo na mwaka kama huu. Kwa diary zao walikuwa wamenakili zile vitu watafanya siku ya leo, lakini hatimaye labda hazikufua dafu. Lakini wewe umetunukiwa kufika mwaka huu, umetunukiwa pia kuwa mahali hapa siku ya leo. Huwa ninapenda kuambia watu ya kwamba penda kitu wakati kinaanza. Haleluya. Pia biashara yako ni vizuri kuipenda wakati unaianza ikiwa ndogo, kwa sababu utakuwa unaweka historia. Huwa naturudia hicho kitu kila wakati ya kwamba wakati kitu kinaanza ndio unaweka nini? Historia. So ili iwe historia ni lazima ipite, siku ipite, ingine ipite, ili iwe nini? Historia. Hivyo basi Jumapili ya leo ya tarehe 10, Mungu amependezwa ya kwamba ukawe umeketi hapa asubuhi kama hii, na ili ukaweze kufundishwa ama kupewa neno la Mungu na kuwekwa imara katika misingi ya mafundisho ya kitume. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, mpendwa unayenisikia ukiwa nyumbani, pia unakaribishwa kushiriki pamoja nasi. Unaposikia ukiwa nyumbani pale, ni vizuri chukua kalamu yako na kitabu na Biblia yako uiweke kando hapo, uwe unasoma pamoja nasi. Na kama hauna Biblia, nakili tu zile aya, na itakuwa ni vizuri sana wakati ambapo utakuwa unafanya hivyo, kwa sababu utakuwa unajifaidi. Wakati mwingine utasoma wakati utapata Biblia. Jumapili kadha kama 8 zimepita, tumekuwa tukichunguza kuhusu kuokoka ni nini, na tumekuwa tukienda Biblia kwa Biblia, kwa aya na aya nyingine na aya nyingine, tukiangalia kuokoka ni nini. Watu wengi tukasema ya kwamba katika dunia hii hawajajua bado kuokoka ni nini, na hawajui pia ni kwa nini wanasema wameokoka, kwa sababu wanafikiria kuokoka labda ni kutolewa pepo na kupiga sauti kubwa kwa kanisa na kuimba nyimbo na kupiga kinanda na kuvaa vizuri nguo za kwaya za wamama. Watu wanafikiria huo ndio mtindo wa watu ambao wameokoka. Watu wengi wanasema wale ni Wakristo kwa sababu labda wanaona wanahudhuria siku za ibada ya Jumapili. Lakini tumekuwa na safari nzuri, tumeangalia. Ukiingia kwa YouTube yangu Apostle Kiarie Freeman, utaangalia swala la wokovu mahali tulianzia. Kwa hivyo mafundisho haya huwa ninaichukua hata sasa, tunaendelea. Wale ambao wanatazama kwa YouTube tunazidi kuwakaribisha, wale wanatazama kwa mtandao tunazidi kuwakaribisha. So unapotizama yale mafundisho, kama uko nyumbani unaweza ingia kwa YouTube ukaangalia kwa Apostle Kiarie ama Apostle Freeman Duncan, utaona ya kwamba mafundisho hayo yako hapo. Na tumekuwa na zawadi ama na safari kubwa kuhusu kuokoka ni nini, na tumekuja tukakuja mpaka tukafika mahali tukaona uokovu, tulipookoka kuna vitu tulipewa. Hivyo basi tukaona ya kwamba mwokovu ama yule anaitwa mlokole ama Mkristo ni mtu ambaye hakuokoka akaachwa bila, lakini alipookoka kuna vitu alifanya nini? Alipewa. Naomba tutulie. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi tu chini tutulie. Hivyo basi wapendwa, wale ambao wanaangalia kwa mtandao na wengine, ninawakaribisha tena kwa fundisho hilo hilo, ndio tunaendelea nayo, lakini kwa mtazamo mpya, kwa sababu tuliona ya kwamba kuokoka ni kuokolewa kutoka kwa mwili, kuokoka ni kuokolewa kutoka kwa shetani, na kuokoka ni kuokoka kutolewa kutoka Kwenye dhambi. Hivyo basi tukasema ya kwamba mtu ambaye ameokoka hana dhambi za kutubu kila wakati, kwa sababu anaitwa ameokoka kwa sababu amesamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mwe mnanitia moyo bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tukasema ya kwamba wakati ambapo tunapokuja kanisani, hiyo sio ishara ya kuonyesha umeokoka. Tukasema kukuja na kuhudhuria na kuketi chini ya viti na kusikiza, hiyo sio ishara ya kuonyesha umeokoka, wala kuimba nyimbo na kuongoza ibada ama kuimba nyimbo za sifa haionyeshi ya kwamba umeokoka. Lakini hata watu wengine ambao hawajaokoka wanafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukaona wengi wanafikiria kukuja na kuhudhuria ibada za Jumapili ndio kuokoka. Tukasema tunahudhuria Jumapili ibada hizi kwa sababu tunahitaji kufundishwa ili tujue huyu Mungu kwa ndani, tujue huyu Kristo kwa ndani, na sisi tujielewe vizuri mahali tupo ndani ya Mungu. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakifikiria kuokoka ni kuhudhuria katika ibada za Jumapili ama ibada za wiki kanisani. Na hivyo basi watu wengi ambao hawajaokoka wanawadhihaki wale ambao wanahudhuria kwa ibada hizo, wakiwaambia ya kwamba nyinyi huwa mnaenda kanisani lakini matendo yenu ni tofauti na vile ambavyo mnaenda kanisani kufanya. Si heri hamngeenda. Wewe umeokoka, mbona wewe umeokoka na unatusi mtu? Mbona wewe umeokoka na unafanya hivi? Kwa sababu watu wengi hufikiria kukuja kanisani na kuketi kwa sababu wanakuona ukija, wanafikiria huko ndio kuokoka. Kanisani kuna watu tabaka mbalimbali. Ndani ya kanisa ama ndani ya ushirika kuna watu tofauti tofauti. Kuna mtu alikuja kwa sababu ya vitu fulani fulani. Hivyo basi hawezi kusema watu wote ambao wameingia ndani ya kanisa ama ndani ya ushirika kama huu wameokoka, mpaka mtu mwenyewe akili na aseme mimi nimeokoka, na pia tuone kwa njia ya matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu. Tukasema Jumapili iliyopita ya kwamba matendo mazuri haionyeshi, matendo ya mazuri haikupatii wokovu, kwa sababu wokovu hauji kwa njia ya matendo yako mazuri au mabaya, lakini wokovu unakuja kwa njia ya imani. Unapoamini Kristo ni mwana wa Mungu na alifufuka kwenye wafu, kutoka kwenye wafu, hapo ndipo unapata kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini vile ndivyo kunakupa wokovu, na pale ndipo unaitwa umehamishwa kutoka kwenye dhambi na kuingizwa katika ufalme wa mbinguni. Na tumekuja katika safari hiyo na tukiendelea na tukaona ya kwamba matendo mazuri hatuyatendi ili tuokoke, lakini tumeokoka, ndio maanake matendo mazuri yanadhihirika bila kufanyia kazi kubwa.
Amen.
So ukiona mtu ana matendo mazuri na ameokoka pia, ina maana ya kwamba matendo yale mazuri ni matunda ya kwamba ameokoka. Lakini kumbuka pia kuna watu wanatenda matendo mazuri na hawajaokoka. Hivyo basi matendo mazuri sio ishara ya kuonyesha kwamba umeokoka pia. Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao hawatusi watu, kuna watu wanafanya mambo mazuri, wanatoa sadaka kwa watu na nini na nini, lakini hayo matendo mazuri inawezekana ni kwa sababu wana kitu kinaitwa morals. Morals ni wako na tabia nzuri ya kupendeza, kutoa kwa moyo na mambo kama yale. Hiyo haijaonyesha pia. Unaweza kuwa unatenda matendo mazuri lakini haujaokoka. Hivyo basi ndio tukasema kuokoka hakuji kwa njia ya kutoa ama kufanya mambo mazuri, lakini kuokoka kunakuja kwa njia ya imani katika Kristo. Tukasoma kitabu cha Warumi 3 ambayo tunaanza kitabu cha Warumi 3, hapo ndio tuliachia Jumapili iliyopita, na tukasoma kitabu cha Warumi 3 mstari wake wa 21. Inasema ya kwamba mstari wa 21 inasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Mungu Inashuhudiwa na manabii na Taurati na manabii, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Yaani kuokoka kunakuja kwa njia ya imani, si kwa njia ya matendo. Unajua dini imekuwa ikionyesha watu kana kwamba kuokoka kunakuja kwa njia ya matendo ya kutoa sadaka, kunakuja kwa njia ya matendo ya kutoa mafungu za kumi, kunakuja kwa njia ya matendo yako. Lakini ningependa ujue ya kwamba matendo mazuri hayakupatii wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Karibu sana. Matendo mazuri hakukuletei wokovu. Na ndio maana yake tukasema ya kwamba dini ilipoingia katika dunia inaonyesha watu wana kana kwamba matendo yako ya kukuja kanisani, matendo yako ya kukuja kanisani na kurauka na kupanguza viti na kujitolea matoleo yako na mambo kama yale, ndio inaonyesha ya kwamba umeokoka. Lakini samahani ndugu, kwa sababu kama utakuwa umeweka wokovu wako juu ya matendo yako, haina msingi. Haleluya. Haina nini? Msingi. Kwa sababu wokovu hauji kwa njia ya matendo yako. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23 inasema, kwa sababu mstari wa 22 inasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio. Unaona, ni kwa wote waaminio, sio kwa wote ambao wanaotenda matendo mazuri au mabaya. Bwana Yesu asifiwe. So matendo yako ni mazuri kwa watu, lakini haikupi jambo lolote kwa Mungu. Lakini tunadhihirisha mambo mazuri kwa wanadamu kwa njia ya matendo, kudhihirisha ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Halo, watoto wa Mungu, tuko pamoja hapo? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mahali hapo? Dini ilipokuja ilikwambia katika matoleo yako ya mafungu ya kumi, katika matoleo yako ya sadaka, katika matoleo yako ya ibada ya sifa, ndio inakuonyesha ya kwamba Mungu anapendezwa na hizo. Lakini mimi asubuhi ya leo nataka kukuambia ya kwamba hakuna kitu hata kimoja kinaweza kufanya Mungu akabadilisha mawazo yake kwako. Maandiko inasema ni wewe uwe na imani kwa Mungu. Nini? Imani. Tukasafiri, tukakuja, tukaona tulipookoka kupitia kwa damu ya Kristo. Pale kitabu cha Warumi 3 mstari wa 24 inasema wamehesabiwa haki bure kwa neema. Yaani umehesabiwa haki bure kwa nini? Kwa neema. Underline jina bure na underline jina haki, tena underline jina kwa neema, si kwa matendo yako, ili mtu asije akajisifu. So mtu yeyote ambaye anakuja kwenye ibada ama mtu yeyote anayeenda kanisani akifikiria kuhudhuria ibada ndio kunampa Mungu amsaidie, ni kana kwamba anataka kuonyesha Mungu bila matendo yake hawezi. Umenielewa? Tuko pamoja mahali hapa? Eti vile umekuja hivi ndio unabadilisha sura ya Mungu, ndio unabadilisha mawazo ya Mungu kwa sababu umekuja. Ina maana ya kwamba huyo Mungu alikuwa anakutarajia mpaka uje ndiye abadilike. We don't worship God who is reactive. Hatuabudu Mungu ambaye anafanya nini? Anaenda kulingana na hisia. Kwa sababu yeye si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu.
Amen.
Amina zinapaswa kuwa na afya kwa sababu mnapata maneno ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Hivyo basi wapendwa, maandiko inasema tumepewa bure. Nikauliza Jumapili iliyopita, bure ni nini? Bure ni nini? Kitu ambayo hujafanyia nini? Kazi yoyote. Ni kama mimi nikuje nikwambie niko na shilingi 10,000 hapa nimekupatia bure, haujafanya kazi yoyote. Na ndio maana Yesu akajaribu kunena na Mafarisayo kwa njia ya illustration ama kwa njia ya mifano katika vitabu vinne vya nini? Vitabu vinne vya Injili. Akataka kunena kwa njia ya mifano, akawaambia siku moja kulikuwa na mtu akaajiri watu wangapi? Mmoja akaja asubuhi akawapa, akampa kazi. Mwingine akakuja saa 6 akampa kazi. Mwingine akakuja saa 11 wakati masaa imeisha. Lakini wakati malipo ilifika, walipatiwa nini? Malipo moja. Malipo the same wote. Yule aliyekuja asubuhi akauliza, Bwana, Bwana umefanya namna hii, lakini akamwambia si wewe umefanyia kazi yako. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa maelewano. Kwa Mungu hakuna matendo yako. Alikuwa anataka kuwaonyesha sio matendo yako ambayo inakufanya mimi nikukubali, lakini mimi nimekukubali kwa sababu Yesu, mimi Kristo, nitakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako haina nguvu, haiwezi badilisha nia ya Mungu, haiwezi badilisha mawazo ya Mungu. Si kwa sababu umeomba sana unabadilisha mawazo ya Mungu. Unajua watu wanafikiria kwa sababu umeomba sana, umefunga saa 9 ya usiku, umeamka, umepiga kelele kwa ploti, ndio Mungu anasikia. Bila watu, dini ilikwambia bila maombi yako Mungu hawezi tenda. Lakini mimi ninakwambia Mungu ashatenda tayari bila maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako ni kwa manufaa yako, si kwa manufaa ya Mungu. Nishike vizuri. Sijasema usiombe. Na ndio maana yake nimewafundisha asubuhi, we need to pray. But why do we pray? Hatuombi tubadilishe Mungu mawazo, lakini tunamwomba ili tuweze kupokea kile Mungu alishatupatia tayari.
Amen.
So our prayer, it is to receive what God has already done at the cross.
Amen.
Lakini hatuombi tubadilishe mawazo ya Mungu eti kwa sababu Kenya iko na shida tumuombe Mungu ndio abadilishe mawazo. Mambo hayo yalifanyika, lakini ilifanyika katika agano la nini? La kale. Mungu habadilishi nia tena, kila kitu kwa Kristo sasa. Na ndio maana anasema ya kwamba Kristo ndiye mwisho wa sheria. Kristo ndiye alitoa zawadi ya wokovu bure kwa kila mtu aaminie. Haijasema kwa kila Mkristo, amesema kwa kila aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko nyumbani unaosha vyombo, unaweza uko shambani unalima, uko njiani unapita, uko kwa gari, lakini neno la Kristo ulisikie, uamini, unaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu umekuja hapa kanisani utaokolewa. Na ndio maana yake Yesu akawaambia wale waliokuwa wanafunzi wake na Mafarisayo, wengi wataniita Bwana Bwana siku hiyo, watasema ya kwamba tulitoa pepo kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Tuliabudu kwa jina lako, tuliponya kwa jina lako, lakini atawaambia enendeni, mimi siwajui. Kwa sababu kujua Yesu ili akujue ni lazima uamini na utende vile anasema. Yesu amesema njooni tusemezane, asema Bwana, ingawa dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, mimi ndio nitawaosha. Kristo kazi yake ni kuosha watu dhambi, sio kukufanya kuwa milionea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Waafrika tulipoletewa dini imetushika mpaka unafikiria yaani mtu anajenga kanisa ya bilioni 5 na hawezi kutengeneza biashara. Watu wafanye kazi. Pesa haziji kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unisikize vizuri. Pesa haziji kwa njia ya nini? Pesa zinakuja kwa njia ya kufanya kazi. Dini ilipoingia katika Afrika ndio imefanya Afrika ni maskini wa mwisho na ndio matajiri katika mchanga wao. Kwa sababu waliambiwa ukitaka kila kitu kaombe Mungu. Kaombe Mungu. Mungu ametoa kila kitu. Alipoumba rutuba, alipoumba ardhi, aliumba ardhi ikiwa na rutuba ya kutosha, iliumbwa ikiwa na kila kitu ya kutosha. Wewe ni ufanye kazi ili upate kitu cha kuweka mkate mezani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna biashara unayofanya, nenda kaanzishe moja. Kwa sababu mimi huyu hakuna siku nitakwambia ya kwamba mimi nitakuja nikuombee upate milioni yuko kwa meza. Ati nikuombee unipe sadaka ya 200 utapata milioni kwa kitanda. Hiyo ni wizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia maandiko inasema ya kwamba mambo mawili. Mungu hawezi kufanya kitu ashafanya tayari, na Mungu hawezi kufanya kitu ambacho amekwambia wewe ukafanya. Mungu amekwambia nenda kaponye, nenda kafanye, kahubiri injili, nenda kafanye kazi. Sio Mungu akakufanyie kazi, ni wewe ufanye kazi kwa mikono yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi hii parking inapaswa miaka miwili inayokuja ni park, nione watu wamepark gari hapa. Haleluya. Hiyo ni mara kitu ya pili nimerejelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Na haitakuja kwa njia ya mimi kukuombea, itakuja kwa njia ya wewe kwenda imarika, uwekeze, uwekeze, uweke biashara, ununue gari. Hiyo ndio njia rahisi ya kupata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa hiyo utaona Mungu kama amekulaani. Mungu hajalaani. Maandiko inasema ya kwamba nimebariki, nitabariki kazi ya nini? Ya mikono yako, sio kazi ya maombi yako. Najua tunasoma Biblia upside down. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema nitabariki kazi ya nini? Ya mikono yako, sio kazi ya nini? Ya maombi yako. Lakini ametoa wokovu nini? Bure. Kiini kile kinafanya tuhubiri ni kwa sababu ya kuhubiria watu Injili ili waokoke, wapokee zawadi ya wokovu ambayo imetolewa nini? Bure. Kabla Yesu hajaja pesa zilikuweko. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Pesa zimekuja baada ya Yesu ama kabla hajaja?
Kabla hajaja.
Eh?
Kabla hajaja pesa zilikuwepo.
Si pesa zilikuwa baada ya kabla Yesu hajaja? Kuna kijana alikuwa mfupi, alikuwa anaitwa nani? Zakayo. Mnamjua? Zakayo, sio? Zakayo alikuwa nini? Tajiri kabla hajampokea Yesu. Kwa hivyo si lazima upokee Yesu ndio uwe tajiri. Ukitaka kuwa tajiri ni utumie mawazo ya nani? So pesa zilikuweko kabla Yesu hajaja duniani. Pesa zilikuweko, watu walikuwa na mali, lakini walikosa wokovu. So kitu kinaitwa wokovu ni kitu cha thamani sana, kilifanya Mungu avae wanadamu, akuja kukufia msalabani ili upate wokovu. So wokovu sio kitu ya kuchezea kama basketball, ni kitu ya kudhamini. Mungu akaasha uungu, kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5 inasema kwamba aliacha mbingu, akaacha uungu mbinguni, akavaa wanadamu ili aokoe wale waliokuwa chini ya sheria.
Amen.
Kitabu cha Wafilipi 2 inasema kwamba akaacha enzi na mamlaka, akavaa wanadamu ili aokoe wanadamu. So kabla ya Yesu hajaja watu walikuwa na mali, lakini walikosa nini? Wokovu. So wokovu ni swala nyeti kwa kanisa. Hivyo basi mtu yeyote ambaye anakufundisha na hajui kuokoka ni nini, huyo ni mtu hapaswi kuwa mchungaji wako, hapaswi kuwa mwalimu wako, hapaswi kuwa kiongozi wako, kwa sababu wokovu ndio swala nyeti linatufanya tukusanyane hapa. Kwa sababu ukifa bila Kristo wewe ni kama mfupa mfu. Hakuna ufufuo ya wafu ambao wamekufa bila Kristo. Maandiko inasema hata wakifufuka watakufa. So watafufuka na wafe tena. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi mwalimu akaandika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23 akasema ya kwamba kwa sababu watu wamefanya dhambi na wamepungukiwa, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi. Underline, kwa njia ya ukombozi. Kwa njia ya nini? Hebu chukua hii Biblia. Mgeni, chukua hii Biblia. Kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23. 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo. Ukombozi uko wapi? Katika nini?
Yesu Kristo Yesu.
We, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Haleluya watoto wa Mungu. Ukombozi uko wapi? Eh?
Katika Kristo Yesu.
Ukombozi uko wapi? So kama hauko ndani ya Kristo hauna nini?
Najua watu wanafikiria deliverance ni kutolewa pepo. Labda umezunguka makanisa utasikia kuna deliverance service. Deliverance haimaanishi kutolewa pepo. Kwani ingekuwa deliverance ni kutolewa pepo, Yesu angekuwa na ibada ya kutoa pepo wakati alikuwa hai. Watu wangelikuwa na kazi, hata hasidhani angeenda kuhubiri. Haleluya. Angelikuwa na ibada kama vile watu wana ibada za kutolewa pepo, Yesu angeenda kuhubiri. Angekuwa anakaa analetewa nini? Anatoa hiyo, mwingine anaingia, mwingine anaingia. Ibada ya deliverance inamaanisha ukombozi ulioko ndani ya Kristo. Hii ina maana gani? Ukombozi ina maana gani? Ibada ya ukombozi ni ibada ya wokovu. Haleluya. Ibada ya ukombozi ni ibada ya nini? Ya wokovu. Kwa njia gani? Unapookoka, tukasema ya kwamba huo ndio wakati ambapo unahamishwa kutoka ufalme wa giza, yani ufalme huu wa giza, tukasema huu ufalme wa giza ndio wa kifo, huu ufalme wa giza ndio wa uongo, huu ufalme wa giza ndio wa giza. Wakati huo tukasema mkubwa wa ufalme huu anaitwa the devil. The devil inamaanisha mtu ambaye ameasi. The word devil inamaanisha muasi. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mtu ambaye ameasi alikuwa anaitwa shetani. Huyu shetani ndiye anaitwa devil, ndiye anafananishwa na nyoka katika Agano la Kale. Nyoka sio shetani. Usione nyoka ukafikiria ni shetani. Ilikuwa ni mfano wa kuelezea historia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi yule ambaye ni mkubwa wa hii anaitwa nani? Shetani. Sikiza sasa. Leo nataka utege masikio yako vizuri, kwa sababu kuna kitu nataka uelewe. Deliverance maana yake ni nini? Kwa sababu tunaangalia bado somo la kuokoka. Tuliona Jumapili ya kwamba tulipata ukombozi. Sasa hii tunaangalia ukombozi kwa ndani ni nini maana yake. Haleluya. Ulipookoka ulikombolewa kwenye dhambi na ukakombolewa kutoka kwenye sheria za Musa na ukakombolewa kutoka kwenye mwili wako. Mwili. Unajua wokovu unaanza na kuokoka mwili. Kama bado unasikia mwili unakusumbua, ujue bado kuna mahali kumebakia. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu unaanza kwa mwili, kwa dhambi na kwa sheria za Musa. Hivyo basi, hebu sikiza, hiyo ndio ukombozi. The totality of deliverance, it is to believe in Christ. Ni kuamini ndani ya Kristo. Kitabu cha Yohana 8 mstari wa 44. Watu wengi hawajawahi elewa shetani alipanda madhabahu yake ndani ya nyumba zinaitwa kanisa. Nishike vizuri. Ndio maana yake leo nimesema sitaki mtafsiri kwa sababu nataka niende polepole ili unielewe. Kitabu cha Yohana 8 mstari wa 44. Sikiza. Wacha tuanze mstari wa 42 ili tuelewe. Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Yesu anaambia Mafarisayo ya kwamba ametumwa na nani? Na Baba. Hakukuja kwa niaba yake, alikuja kufanya kazi kama vile alivyotumwa. 43. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu hivi hamuwezi kulisikia neno langu. 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Tukasema ufalme wa giza, ufalme wa giza, ufalme wa uongo, ufalme wa dhambi. Ufalme huo baba yao anaitwa nani? Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo baba yao anaitwa nani? Ibilisi. Sasa sikia ile kazi huwa anafanya. Nanyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa. Ndio maana yake nimekuambia unapookoka tamaa za mwili zinapaswa kufa. Umeelewa? Ukipata mtu anasema ameokoka na bado anasumbuliwa na tamaa za mwili, kuna kitu hapo hakijaingiliana. It is either anafikiria aliokoka lakini hakuokoka. Sababu wokovu unakuja kwa njia ya kuondoa tamaa za mwili.
Sio ukikuja kanisani wewe ni mchungaji, unatazama wasichana unaanza kuona wanaweza kuwa wake wa pili. Na kwa sababu hiyo nikasema ya kwamba watu wengi ambao unasikia wanafanya tabia zile ni kwa sababu labda hawajawahi sikia Injili. Kwa sababu Injili ikija inaondoa tamaa za nini? Za mwili. Anasema Ibilisi ana tamaa za nini? Zake. Sikiza sasa. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu. Ni nani anaongea maneno haya? Yesu. Anaambia nani? Mafarisayo. Na wengine walikuwa walimu wa dini. Haleluya. Anawaambia shetani alikuwa muuaji kutoka mwanzo. Hapa inamaanisha the beginning. Mwanzo hapa inamaanisha ya kwamba wakati uliona kifo mara ya kwanza, shetani ndiye alileta kifo. Hata Kaini kumuua Abeli ilikuwa ni tendo la shetani. Hapo ndipo kifo cha kwanza kinaonekana. Ndio maana yake anasema ya kwamba alikuwa muuaji kutoka tangu mwanzo. Hii ina rectify ya kwamba Yesu anaenda kinyume na manabii na manabii na Musa na watu wengi waliokuwa katika Agano la Kale walifikiria Mungu ndiye alikuwa anaua. Umeelewa? Ndio maana yake nimekuambia tunahitaji kwenda polepole uelewe. Hivyo basi ni nani alikuwa muuaji kutoka mwanzo? Anaitwa nani? Ibilisi. Sawa sawa. Hivyo basi wakati ulisikia Sodom na Gomora watu wamechomwa, si Mungu alifanya hiyo kazi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia ya kwamba kuna mtu yeyote wanasema ya kwamba Mungu amemuua katika Agano la Kale, si Mungu alifanya hiyo kazi, kwa sababu hawezi kuwa baba wa kuua na baba wa kutoa uhai kwa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni wa baba yenu ambaye ni muuaji na tamaa zake ndizo mnatamani kufanya, kwa sababu yeye alikuwa muuaji kutoka hapo mwanzo. Na hebu sikiza kwa msisitizo, huyu ni Mungu anazungumza, Yesu ndiye anazungumza. Anasema nini? Aha, sikiza sasa. Alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli. Na ndio nikamwambia ni baba wa uongo. Umeelewa sasa? Shetani hajawahi simama katika kweli. Hivyo basi mtu yeyote ambaye anasikiza shetani na akamwambia ameongea ukweli, yeye ni muongo. Baba yetu aliye mbinguni ambaye ni Kristo anasema shetani ni muongo kutoka na ndani yake hakuna nini? Ni mimi nimenena maneno hayo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza. Napenda hili. Anasema ya kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli. Hajawahi simama katika kweli, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake. Yaani ndani ya madhabahu ya shetani, ndani ya madhabahu ya mtu yeyote ambaye ni mganga, hakuna nini? Ukweli. Hivyo basi mtu yeyote anayeenda kutafuta suluhisho kwa waganga anaenda katika uongo, kwa sababu waganga wanahusishwa katika kazi ya ibilisi ya giza. Unaweza usifiwe? Na ndio maana yake ukienda kwa mganga, badala ya kukueleza ukweli, anakupiganisha mtu na jirani yako. Anakuambia unajua mtu fulani ndiye alikuzikia kitu fulani kwako nyumbani. Unateseka kwa sababu unaona haufaulu katika biashara, kwa sababu kuna mtu alikufanyia hivi na hivi, kwa sababu madhabahu ya shetani huzungumza uongo mtupu, hakuna ukweli ndani yake. Haleluya, watoto wa Mungu. Na madhabahu hayo ilikuja ikaingizwa ndani ya nyumba linaloitwa kanisa, na sasa uganga unafanywa na watu wamevaa suti wenyewe. Ndio maana nikasema nataka niende pole pole unielewe. Shetani alikuwa muuaji, muongo kutoka mwanzo na hana kweli ndani yake. Hivyo basi ina maana ya kwamba mtu yeyote anayesikiza shetani na shetani akasema mimi hiyo ni kweli, anamsikiza anasema hiyo ni kweli, inamaanisha ya kwamba amedanganywa na yule ambaye anayemweleza. Haleluya. Kwa nini nasema hivi?
Kwa sababu ni lazima tuokolewe kimawazo, tuelewe kukombolewa, wokovu, ukombozi ni nini? Ukombozi ni nini? Nyinyi mmeshuhudia kwa matelevisheni, mmeshuhudia hata kuangalia ya kwamba mtu anakuja anasema mtu ana pepo, anamtoa pepo kila siku ya Jumapili. Yule mtu ako na pepo na anauliza pepo maswali, unaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko imesema katika ndani ya shetani hakuna nini? Ukweli. Unaitwa nani? Kwenu mko na nini? Anahoji nini? Pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anahoji nini?
Pep.
Na ile pepo inamwambia mimi nimetoka mahali fulani, mimi kwetu ni hapa. Kwenu mnafanya unajua kamata. Anamwambia fanya hivi. Kwa hivyo umesema ya kwamba mko wangapi? Okay. Sasa kwenu mmesema mko nini? Alafu yule anayemuuliza anaamini yale mambo yule pepo ananena. Na maandiko imesema ndani ya shetani hakuna nini? Ukweli. Umenielewa? Ina maana ukihoji pepo, kuna wakati pepo ananena ukweli? Ha? So nikikaa hapa nianze kufanya huduma ya kutoa pepo, hili kanisa litajaa mpaka kule. Hata tutakosa mahali pa kujenga hapa, kwa sababu watu wanapenda kudanganywa. Huduma ya udanganyifu madhabahu yake ni makubwa sana, kwa sababu watu hawapendi kweli, wanapenda kudanganya. Sasa hivi mtu akija pale aanze huduma ya uongo itaenda sana, kwa sababu watu wanapenda kudanganya. Haleluya. Unaitwa nani? Naitwa nani? Wewe kwani umetoka wapi? Alafu yule anayemhoji anaamini maneno yule pepo anasema. Na maandiko imesema ndani ya shetani ambaye ndiyo mwenye pepo hakuna nini? Kweli ndani yake. Umenielewa sasa? Huduma ya ukombozi haihusikani na kutoa pepo na kuhoji pepo. Wewe sio mwandishi wa habari wa kuuliza pepo maswali. Yesu alipokuwa anakutana na pepo alikuwa anaambia nyamaza, toka uende. Hiyo ndio kazi yako, kuamulisha, anatoka, sio kumhoji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema cast them out, watoeni pepo. Haikusema endeni mkihoji pepo alafu baadaye mzitoe. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja kwa Legioni aliyekuwa mkuu wa mapepo, alikuwa na mapepo ndani yake, alimuuliza unaitwa nani? Akasema, wapepo wakasema naitwa Legioni. Wakati alisema jina lake, Yesu akajua direct huyu sio yeye anaongea, kuna vitu ndani. Haleluya.
Amen.
Na hakuendelea na hiyo, aliuliza tuende, mnataka nifanye nini na nyinyi? Wao wakasema tupelekeni pale kwa ile nguru. Hakuanza kuuliza na ninyi mliingia vipi hapa? Na ni nani aliwatuma? Ulisikia akihoja hivyo? Yesu akawaambia kwa nguruwe. Si mmetaka kwenda huko? Mpaka kwa nguruwe. Na wale nguruwe wakaingiwa na wazimu wakaenda mpaka wapi? Kwa ziwa. That it is the only time Yesu aliuliza pepo maswali. Na maswali yake ilikuwa tu ni kuelekezwa, wakaenda kule walikokuwa wameenda. Lakini kwa sababu hatusomi Biblia, tunaamini ya kwamba ibada ya ukombozi ni kutolewa pepo na kupiga kelele kanisani. Kila siku ya Jumapili ukija unatolewa pepo. Uko na pepo Jumapili hii, Jumapili iliyotakayokuwa inakuja unatolewa pepo. Yule pepo anatolewa kuanzia Jumapili hii mpaka siku 365. Bado yule pepo anatolewa. Yaani ndani yako uko na pepo wangapi? Kuokoka ni kuamini. Unapookoka wewe si mwana wa pepo tena, unaitwa mwana wa Mungu. Huko ndio kuokoka. Haleluya. Si basi upigie Yesu makofi. Wokovu ni wa thamani, iligharimu damu ya thamani wewe kuokolewa. Kula kuokolewa ndiko unaitwa ukombozi, yani the totality of being saved.
Unapookoka leo, haupaswi kuokoka kesho na uokoke kesho ile ingine, na ile siku ingine ukisikia injili mahali uokoke tena. Ukiokoka leo kwa njia ya injili, kama vile niliwaeleza ya kwamba injili ndio iletao nini? Wokovu. Hivyo basi katika njia ya injili unaokoka mara ngapi? Moja. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza aya hii. This was very interesting. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Alafu yeye hakusimama katika kweli kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake. So shetani huzungumza mambo ya kwake ambayo ni nini? Ni uongo tu. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Mungu hawezi kuwa muongo na awe mkweli. We have two kingdoms. Kama unaandika andika, tuko na ufalme mara mbili. Ufalme wa kwanza ni wa shetani, ufalme wa pili ni wa Mungu. Ufalme wa shetani umebeba uongo, umebeba kifo, umebeba giza, umebeba dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo machafu ya aina hiyo. Ufalme wa Kristo unaitwa ufalme wa nuru. Na ndio maana kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo hapo mwanzo alikuwa nuru, naye alifanyika nuru, naye nuru ikawa nuru ya watu. Kwa sababu wakati kulikuwa na giza, Yesu alileta nuru. Katika Agano la Kale Mungu hakuumba giza, giza lilikuweko, lakini Mungu akaleta nuru. Ilikuwa ni metaphoric, ni njia ya kivuli, njia ya mfano wa kuonyesha ya kwamba Yesu ataleta nuru wakati kutakuwa ndani ya dhambi. Katika kitabu cha Mwanzo 1 ilikuwa ni metaphor, ilikuwa ni kivuli ya kuonyesha, ilikuwa ni mpango kabambe uliokuwa umepangwa kwa ajili ya kumuokoa mwanadamu. Ina maana ya kwamba Mungu alijua kuanguko la mwanadamu kabla hajaanguka na akaweka misingi ya kumuokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ya kuokolewa haijawekwa wakati mwanadamu ameanguka. Hapana, baada ya kuanguka mpango ulikuweko, na ndio maana yake maandiko ikanisa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, mbingu na nchi zilikuwa ukiwa, nayo Roho wa Mungu alikuwa anatembea katika bahari, katika dunia, katika juu ya maji. Baadaye akasema na iwe nuru. Ile kuwa nimesema na iwe nuru ilikuwa ni mpango wa Kristo. Ile nuru ni Kristo, ya kwamba atakuja duniani kuleta nuru mahali kuna giza. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa sasa? So ile nuru ilikuwa ni mfano ya kwamba Yesu atakuja miaka mingi baadaye kuleta wokovu kwa wanadamu. So anasema ndani ya shetani, ndani ya devil, ndani ya baba wa uongo hakuna nini? Kuna nuru. Haleluya. Mpaka hapo kuna mtu ako na swali? Haya, tuendelee. Jambo la pili, tumeng'olewa kutoka kwenye sheria. Tumesema ya kwamba ulipookoka umetolewa kwenye matendo ya mwili, yaani tamaa za mwili. Umeokolewa kutoka kwenye dhambi na umeokolewa kutoka kwenye sheria. Hapa ndiko kuna kizungumkuti. Hapa kwa sheria ndiko kuna maneno. Ulipoingia shuleni katika darasa la kwanza, darasa la pili, la tatu, ulianza kufundishwa CRE. Ukaambiwa ya kwamba amri za Mungu ni 10. Na ukaambiwa hizi amri lazima uzishike. Halo? Kweli basi kweli? Kila mtu alipitia hiyo fundisho mpaka sasa. Hata wengine wanapitia mpaka sasa. Lakini je, leo tunaangalia je, sheria ziliishia wapi? Hapo ndio nataka sasa tumalizie, ili Jumapili ijayo tutakuwa tunaendelea sasa na kuangalia zilipewa akina nani. Ama leo tuangalie zilipewa akina nani, alafu baadaye tuangalie ziliisha vipi baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sheria ndio ilifanya Yesu akazaliwa kama Myahudi. Kama sheria hazingekuwa zimepewa wana wa Israeli, Yesu hangekuja kutimiza sheria ya mtu yeyote.
Kumbuka vizuri cha Moses alipotukua anatusomea Jumapili iliyopita, alitusomea kitabu cha Mwanzo, akatueleza kuhusu lineage ya mtu alikuwa anaitwa nani? Ha? Abraham. Abraham alimzaa nani? Isaac. Isaac akamzaa nani? Jacob. Umeelewa sasa? Uzao wa Jacob ndiye alienda akaoa Lea na akaoa Rachel. Sawa? Katika watoto wa Rachel na Lea kukatoka vizazi 10 na ngapi? 10 na ngapi?
12.
Hizo vizazi 12, hizo vizazi ndio zimetoa jamii ya Israeli. Nataka kukuleta karibu. Sitaki kwenda mbali sana, nataka kukuleta karibu. So katika zile vizazi kulichomoka mtu alikuwa anaitwa Musa. Kumbuka Jumapili iliyopita tulisema ya kwamba agano la kumkomboa mwanadamu halikuwekwa juu ya misingi ya sheria, ilikuwekwa juu ya misingi ya ahadi. Na hiyo ahadi ilipewa nani? Ibrahimu. Sawa? So Ibrahimu yeye ndiye alipewa ahadi ya kwamba mimi katika uzao wako nitakuzidishia kama nyota hizi unazoziona mbinguni. Mungu alikamwahidi uzao wake utakuwa nini? Utakuwa mkubwa. Katika hiyo ahadi ndio Ibrahimu alikuja ikatimika wakati Yesu alikuja, kwa sababu Yesu ametoka kwa nyumba ya Yuda na Yuda kutoka kwa nyumba ya David. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake Yesu anaitwa mwana wa Daudi kwa sababu lineage yake imeenda mpaka kwa Daudi. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
So kutoka pale ndio utapata kuelewa ya kwamba lineage ya kufa kwa Yesu ilikuwa ni utaratibu ulikuwa umepangwa. Yesu atakuja kutokelezea kwa generation ya 42, 42th generation. Hapo ndipo Yesu alitokea. So katika hizi generation zote Yesu amezaliwa kama mwanadamu na akazaliwa haswa kama Myahudi ili aokoe Wayahudi kutoka kwenye sheria, kwa sababu sheria hazikupewa mtu wa mataifa. Hiki kitabu hakuna mtu hajui. Kitabu cha Mwanzo 20 tunataka tukiangalia na sura mpya, yaani kwa uso mwingine upya, kwa mwelekeo mwingine upya, kwa sababu watu wengi wanasoma Biblia bila kureason. Kitabu cha Kutoka 20, Kutoka 20 sio Mwanzo. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Hebu sikiza na usikiza kwa makini. Mungu akanena maneno haya yote akasema. Ni nani anaongea? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaongea hapo? Nitarudia. Mungu akanena maneno haya yote akasema. Nani anaongea? Nani aliandika kitabu cha Kutoka? Asante. Musa alikuweko Mungu wakati Mungu alikuweko, alikuwa anaumba. Tutakuja kusoma hiyo baadaye, mahali aliandika hizi vitabu vitano. So Musa akirekod anasema ya kwamba Mungu alisema. Haleluya.
Amen.
Haya, mstari wa pili. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Alikuwa anazungumza na akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anazungumza na akina nani? Ha? Simuongee tu kwa nguvu, mnitie moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaongea na akina nani?
Wana wa Israeli.
Umeelewa sasa? Je, wewe ni baadhi ya wana wa Israeli? Je, wana wa Israeli umetoka katika tribe yoyote ya Israeli wewe?
Hapana.
Wana wa Israeli walikuwa ni wana wa nani? Baba yao alikuwa anaitwa nani? Yakobo, jina lake la kitume anaitwa nani? Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Israeli maana yake inamaanisha the one who is blessed. Katika Kiebrania inamaanisha ya kwamba mtu aliyebarikiwa.
Lakini huyu huyu Yakobo aling'ang'ana, alipigana ili apate baraka. Na ndio kukatoka ile wimbo ya kwamba sitoki hapa mpaka ufanye nini? Unibariki. Huo sio wimbo wako. Wewe umebarikiwa hata kabla haujatoka. Haleluya. Sema mimi nimebarikiwa. Jacob alipigana na Mungu usiku ili apate baraka, na Mungu akambadilisha jina kutoka kwa Jacob akaitwa Israeli. Na hapo ndio jamii ya Israeli mpaka saa hizi kule inaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameitwa mbarikiwa na Mungu. Aling'ang'ana abarikiwe kwa sababu alikuwa katika agano lile ambalo lilikuwa lina matendo. Sawa sawa, watoto wa Mungu. Wewe haung'ang'ani kwa matendo yako ubarikiwe. Yesu alihakikisha msalabani, vizazi kutoka hapa nimekufa msalabani kuendelea, wanazaliwa wakiwa wamebarikiwa. Haleluya. Wale waliokuwa nyuma wanazaliwa kabla ya kubarikiwa. Walikuwa wanasema lazima wapigane ndio wapate baraka. Na ndio unaona ya kwamba katika Israeli watu wengi walikuwa wanasema lazima wapelekee baba yao chakula wabarikiwe. Hapo ndipo ulikuwa utoe dhabihu ndio ubarikiwe, utoe first fruit ili ubarikiwe, ufanyie Mungu kitu fulani ili ubarikiwe. Lakini wakati Mungu alipokuja, ufunuo wa jina Israeli ilikuwa ya kwamba mimi ninakuita mbarikiwa. Aliwabariki kabla, lakini wakakosa kuelewa, wakakosa ufunuo, kwa sababu ufunuo ulikuwa katika Agano Jipya. Mtu aliyeishi katika Agano Jipya anaitwa mwana wa ufunuo. Mtu ambaye anaishi kabla ya Agano Jipya, huyo mtu aliishi katika agano ambalo linaitwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa siri iliyokuwa kubwa, imefichuliwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, tuko pamoja mpaka hapo? Ni nani aliyepewa? Nani alikuwa anaandika? Nani alikuwa anaongea? Mungu. Aliongea na akina nani? Waliotolewa Egypt. Je, wewe ulikuwa mmoja wapo waliotolewa Egypt? Hebu nione ni wangapi walikuwa katika slavery hapo. Na nataka kuona kwa ishara tu ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa huko Misri, ulikuwa unafanya kazi kwa Egypt. Unaposoma Biblia, angalia inazungumzia nani na ni nani ameandika na inazungumza nini. Bwana Yesu asifiwe. Usio unajiweka kwa kila aya unasema ni yangu. Sio kila kitu kimeandikwa kwa Biblia ni chako. Haleluya. Ndani ya Biblia kuna watu aina tatu ambao Mungu anazungumza na wao. Mungu anazungumza na Israeli, anazungumza na nyumba ya Israeli, anazungumza na nyumba na watu wa mataifa, na anazungumza pia na kanisa. So mahali kanisa linapozungumziwa hapo ndipo upo ndani, lakini sio kwa nyumba ya Israeli wala mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanisa limejengwa kutoka kwa watu ambao wameamini kutoka Uyahudi na watu ambao wameamini kutoka kwa nini? Kwa watu wa mataifa. Hawa wanazaliwa wanakuwa kitu kimoja, wanaitwa nini? Kanisa. Na ndio Yesu ndio Paulo akaandika hakuna Myahudi na hakuna nini? Myunani. Zote tunaitwa nini? Mmoja ndani ya Kristo. Haleluya, watoto wa Mungu. So huyu mkurugenzi aliyekuwa anaandika anaitwa Musa, akasema Mungu ndiye amenena. Namba 2 akasema ya kwamba agano lilipewa wana wa Israeli. Hebu sikia vile walisema, eh? Mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ho, kumbe hizi ni sheria. Sheria ya kwanza inasema nini? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Sheria ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sheria ya tatu, usilitaje jina la baba yako bure, eh? Sheria ya nne, ishike siku ya Sabato itakase. Sasa sheria ya tano, watii wazazi wako, si ndio? Ya saba, ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usishuhudie jirani yako uongo.
Usishuhudie jirani yako.
Ya tisa, Bwana Yesu asifiwe. Hizo sheria zote ziliandikiwa kina nani?
Wana wa Israeli.
Wana wa nini? Wa Israeli. Haleluya. Je, wewe ni mwana wa Israeli? Hii sheria si zako hizi. Bwana Yesu asifiwe. Si upige Yesu makofi mazuri. Sema mimi Sina nafasi katika sheria za wana wa Israeli.
Sina nafasi katika sheria za wana wa Israeli.
Lakini unajua watu wa mataifa walikuwa wanafanya mambo ya kiungu bila sheria, kwa sababu mwanadamu alipoumbwa pale Edeni, kuna vitu alipatiwa, aliambiwa nimekupatia dominion, nimekupatia nguvu, wewe ukatawale. Alafu baadaye akakuja akauzia swala hilo shetani, lakini kuna kitu alibaki nacho. Alipokula tunda, na kurejesha nyuma kidogo, alipokula tunda, maandiko ilisema ya kwamba shetani akamwambia mwanamke, utajua mema na mabaya. Wakati alipokula tunda ambalo ni inaonyesha ya kwamba uasi, akajua mema na mabaya. Hivyo basi mtu hakuhitaji sheria kujua mema na mabaya, na bado alikuwa ameingia ndani ya dhambi. Umeelewa sasa? So katika Agano la Kale Mwanzo 3 inaonyesha mahali mtu alipokula tunda pale, hapo ndipo alianza kujua mema na kujua mabaya. Lakini sheria ikaongezwa baada ya miaka 430 kutoka mahali ahadi iliwekwa. Ahadi iliwekwa wapi? Ahadi iliwekwa pale Ibrahimu katika kitabu cha Genesis 12, 13, 14, 15, 16. Ibrahimu ananena na Mungu na pale akapatiwa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ile ahadi aliyopewa ikabaki vile vile. Musa alipokuja baada ya miaka 430 akakuja akaintroduce sheria. Kitabu cha Wagalatia. Najuaje hayo maneno? Hayo maneno nimejuaje? Imeandikwa kwa Biblia yako. Tumekombolewa kutoka kwenye sheria. Ukombozi, wokovu inamaanisha you are not under the law. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza. Sikiza hapa. Kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 16. Wagalatia 3 mstari wa 16. Najua watu wengi wamekuwa wakiwa na hawasomi Biblia kulingana na muktadha na maudhui ya kwa nini ile sehemu ya Biblia imeandikwa. Wakati kama unataka kuwa mwalimu mzuri ni uelewe muktadha na maudhui ya hiyo aya imeandikwa kwa nini. Usisome tu aya unasema hii ni yangu. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali mtu wa Mungu alimwandikia nani akamwambia aje na koti. Sasa wewe kwa Biblia imeandikwa uniletee koti. Sasa hiyo koti wewe utapeleka koti. Na hizo ndizo aya watu wanachukua wanasema ya kwamba mnaona mtumishi wa Mungu alisema aletewe koti. Labda hapo ndipo palitoka ya kwamba mchungaji akitoa koti inabebwa. Inawezekana hapo ndipo ilitoka. Haleluya, watoto wa Mungu. Hii dunia tutaona sarakazi kwa kukosa kuelewa. Mchungaji akiwa hapa mbele anakuja kupanguzwa jasho kama yeye ni Mungu mdogo. Ujinga mwingi kanisani ambao hauna kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 16, sikiza. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya malaika, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu. Hata hivyo ikiisha kudhibitika, hakuna mtu alibadilishaye wala kuliongeza neno. 16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao, underline jina mzao wake. So wakati Mungu alipokuwa ananena ahadi kwa Ibrahimu, hakuwa ananena kwa Ibrahimu, alikuwa ananena kwa mzao, na huyo mzao ni Kristo aliyetoka ndani ya lineage iliyokuwa ya Ibrahimu. Na ndio maana yake vizazi baadaye ya 42 Yesu amekuja akatimiza ile ahadi ilinenwa na Ibrahimu juu ya Ibrahimu. Kwa sababu ahadi haikuwa juu ya Ibrahimu, ahadi ilikuwa juu ya nani? Ya mzao. Na huyo mzao ni nani? Sikiza, Biblia inajieleza. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu, ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nani? Mzao. Mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mzao wako, yani Kristo. Umeelewa sasa? So ahadi ilipowekwa juu ya Ibrahimu, watu wengi wanafikiria ya kwamba tulipewa sheria. Hapana, sisi tunajengwa juu ya misingi na ahadi iliyowekwa juu ya mzao ya Ibrahimu na mzao. Mzao inamaanisha nini? Wakati Mungu aliweka ahadi juu ya Ibrahimu, aliona Kristo akijitwalia wana miaka mingi itakayokuja, ambayo niyo sasa. Kwa njia ya imani watu wanapookoka wanaitwa mzao pamoja na Ibrahimu.
Amen.
Umeelewa sasa? Kwa njia ya imani, si kwa njia ya kuweka sheria, kwa njia ya nini?
Imani.
So Ibrahimu aliwekewa misingi, na ndio maana yake maandiko inasema hakuna jambo Mungu anatenda bila kuwa ameliweka katika historia. Hivyo basi unaposoma kitabu cha Agano la Kale, kuanzia kitabu cha Kutoka, Agano, tulisema Agano la Kale, samahani, sio hapa, ni kule nilikuwa nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. So Agano la Kale halianzi kwa kitabu cha Mwanzo. Agano la Kale linaanza mahali sheria zilitolewa. Hapo ndipo agano liliwekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano halianzi kwa kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kinaitwa utangulizi. Inaelezea historia ya vizazi vile zilikuja, lakini walikuwa wanaishi bila maagano. Hivyo basi watu wote waliozaliwa kwa karne ya kutoka Ibrahimu kwenda nyuma mpaka kwa mtu anayeitwa Adamu, hao watu wote Mungu alikuwa anaweka alikuwa anadili na wao kulingana na wakati wao. Wakati Musa alipokuja ndio akaweka kitu kinaitwa agano la kwanza lililobidi liwekwe kwa njia ya sheria na kwa njia ya damu. Agano sio agano mpaka kuwe na damu na kuwe na maandishi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
Hebu tusikie ilikuja baada ya miaka mingapi? Mstari wa 10. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu. Mstari wa 17. Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye haitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Umeelewa sasa? So ile ahadi iliwekwa kwa Ibrahimu, hakuna vyenye sheria ambayo imeletwa na Musa itaondoa ahadi ile iliyonenwa kwa uzao wa Ibrahimu. Hivyo basi somo hili ni nzuri na linakusaidia kuelewa Biblia. So Ibrahimu aliwekewa ahadi bure, yani ahadi ni bure, haufanyii kazi. Hivyo basi miaka 430 baadaye Musa akaja akiwa pale mlima Sinai pamoja na malaika, wakaandika sheria ya kufunga wana wa Israeli. Sikiza, sheria haikuja kukuletea wokovu. Sheria haikuingia kuwaletea Wanaisraeli wokovu. Sheria iliingia kuwaonyesha dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sheria iliingia ili kuwaonyesha nini? Vile walivyo wenye dhambi. Tuko pamoja mpaka hapo? Sheria inaonyesha mtu dhambi zake. Kazi ya sheria ilikuwa si kuondoa dhambi, ni kuongeza ujuaji wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba kama hangekuwa na sheria, watu hawangejua dhambi zaidi. Mtu hajui hili ni kosa kama halikuambiwa kwamba usipofanya hivyo ni kosa. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Kwa mfano, ukiweka simu yako juu ya meza, simu unayoienzi nzuri ya sana, umenunua elfu zako 10, 20, 30, kulingana na uwezo wako, umeiweka pale, hata 1,000 unaiwekelea pale, alafu mtoto mdogo aje kuichukua wakati hauko, amejielewa, ni mtoto mkubwa, Akuja acheze nayo, afanye nini, atairegesha, ama utapata imeangushwa mpaka kule, ama utaipata hata imewekwa kwa maji. Unajua hawa watoto nao ni waajabu. Bwana Yesu asifiwe. Utapata imecheza huko, na kwa sababu hukumwambia kuchukua hiyo simu na kufanya hivi na vile na vile ni makosa, yeye anajua hii ni simu ya baba, anaweza cheza nayo. Haleluya. Anachukua ile simu, anacheza nayo, anafanya vile anataka nini, alafu jioni hata utaipata mahali uliiacha, utaipata labda iko chini ya kitanda ama iko wapi huko, utaenda kutafuta. Lakini wakati umepatia ukamwambia hii simu, dadi, hii simu ni yangu, na hii simu nimeweka sheria isitoke hapa, ikitoka hapa nitakuchapa. Umempatia ujuaji ya kwamba kumbe nikichukua hii simu nitakuwa nafanya nini? Makosa. Hivyo basi mtoto hata wakati ule alikuwa anachukua kabla hujaweka ile sheria, yeye alikuwa hana shida. Lakini saa hii kwa sababu umemwambia ni makosa, atahakikisha wakati wewe uko pale hachukui. Lakini ukiondoka tu anataka kujua mbona mamia ameniambia nisichukue nini? Sichukue simu. Anachukua, anaangalia, anakuja anaregesha. Hivyo ndivyo sheria ilikuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kazi ya sheria ni kukueleza kuhusu makosa, sio kusuluhisha kuhusu kosa lililoingia pale Edeni. Umenielewa? Umenielewa mpaka hapo?
Amen.
Kazi ya sheria ni kukuonyesha makosa. Je, sheria ni takatifu? Ndio. Sheria ni nzuri? Ndio, lakini haiwezi kukupatia nini? Utakatifu. Haiwezi kukupatia nini? Jambo lolote. Suluhisho ya dhambi ni kufa kwa Yesu nini? Msalabani. Sikiza mpendwa. Suluhisho ya dhambi si kwa njia ya kutubu kila siku. Suluhisho ya dhambi sio kufunga na kukula ili uombe msamaha. Suluhisho ya dhambi ni kwa njia ya kufa msalabani kwa nani? Kwa Yesu Kristo. So sheria na dhambi zinaandamana hivi. Sheria na dhambi zinaandamana wapi? Ukiondoa sheria, dhambi inakosa maana. Ukiweka sheria inakuwa na maana. Hivyo basi wakati Yesu alikuja, alideal na hizo vitu viwili, dhambi na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Alideal na hizo vitu vingapi? Viwili. Sikiza. Mstari wa 17. 18. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria. Kumbuka tuliona kitabu cha Warumi 3 ya kwamba tulipewa bure. Zawadi ya wokovu ilikuwa ni nini? Ni bure. Hapa sasa amerudia. Huyu ni mwandishi anaitwa Paulo, anaongea na Wagalatia. Anawaambia Taurati ni nini basi? Wacha tuanzie 18. Kwa maana urithi ukiwa kwa njia ya sheria hauwi tena kwa ahadi. Sawa? Lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. So Ibrahimu alipewa kuhusu ahadi ya wokovu miaka kabla ya Musa hajaja, miaka 430 baadaye. Na haikuwa kwa njia ya matendo, ilikuwa ni nini? Ahadi. Ukiingia kwa nyumba yako umwambie mke wako, tarehe 1 mwezi wa kwanza wa 2022 nitakupeleka outing. Wapi? Zanzibar. Hiyo ni ahadi umempatia. Lakini ahadi ni nini? Ni deni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utafanya mambo yako, si ulimweleza na akafurahi, utanipeleka Zanzibar, itakuwa mzuri, Wewe sasa shughuli zikawa mingi, unafikiria siku 365 za mwaka huu wote. Uko busy, uko busy, uko busy, uko busy, umesahau. Mke wako kumbe anaangalia. Tuko December. Haleluya. Niko karibu kupelekwa wapi? Zanzibar. Utasikia akiongea unasema, najua, unajua. Siku ile tutaenda huko, unashangaa wapi? Kumbe ulitoa ahadi na ahadi iko karibu kufanya nini? Kutimizwa. Wakati itakapofika ile siku, kuna kitu mke wako alifanya ili umwahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulipokuwa unatoa ahadi, kuna kitu mke wako alifanya ndio umpatie ahadi. Ahadi inakuwa we call promises are triggered through love. Ahadi inakuwa kwa njia ya nini? Ya upendo. Unaelewa? So unamwahidi, unamwambia nitafanya hivi na hivi.
So wakati ule ikifika unamwambia ni kesho. Sasa fanya hivi, tafuta nguo zako ile mzuri na utafuta ile ya kuswim pia, kwa sababu tutatafuta mahali kuna nini. Kesho tunaenda Zanzibar. Sema, haleluya, anasikia vizuri. Unataka kupelekwa wapi? Zanzibar. Ukikosa kutimiza ile ahadi, atakuwa na kidoda ndani yake. Ingawa ile ahadi ni wewe ulitoa na haikufanyiwa kazi, lakini ulipoitoa ikawa nini? Deni. So sasa nataka unishike vizuri. So kutoka wakati ahadi iliwekwa juu ya deni. Deni ilikuwa gani? Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Umeelewa sasa? Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti katika Edeni. So baadaye Mungu akakuja akaongezea ahadi ya kwamba nitakuongeza, kaweka juu ya Ibrahimu. So wakati Yesu anakuja kuomba ombi katika kitabu cha Mathayo 6, Baba yetu uliye mbinguni. Nini? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Alikuwa anafundisha wanafunzi njia ya kuomba. Ilikuwa ni wakati wa kwanza alikuwa anawaelezea Baba anakaaga mbinguni. Haitwi tena Jehova, haitwi El Shaddai, haitwi nini? Adonai tena, anaitwa nani? Baba. Yesu alikuwa anawaonyesha njia mpya ya maombi ya Agano Jipya, akamleta Baba karibu. Dini ilibaki na Mungu wa mbinguni, sisi tumebaki na Mungu anayekaa hapa pamoja nasi. Na ndio maana yake Yesu anaitwa Yesu, ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja na nani? Na sisi. Unaelewa sasa? So wakati ilipofika pale kwa utusamehe deni zetu, dini ikaondoa deni ikaweka dhambi. Hata ukiangalia Biblia yako hii haitasema dhambi, itasema utusamehe deni zetu. Kwa sababu kutoka Agano la Kale, wakati ahadi iliwekwa juu ya Ibrahimu, Mungu alikuwa mwanadamu na Mungu wakawa na deni moja ya ahadi. Umenielewa sasa? So ile deni
Ilikuja ikalipwa juu.
ilikuja ikalipwa juu ya Kristo. Tuko pamoja mpaka hapo? So ombi lile la Mathayo 6 sio bilako. Lilikuwa ni fundisho la kufundisha watu kutoka kwa sheria kuwaingiza kwa ufunuo ya kwamba Baba yuko na sisi hapa. Kwa nini ninasema hivyo? Baba yetu uliye mbinguni. Saa hizi hatuombi Baba yetu aliye mbinguni, tunaomba Baba yetu ambaye ako nasi, kwa sababu yuko hapa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, hatusemi utusamehe kwa sababu ashatusamehe deni zetu, ashailipia ile deni wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Hasemi ya kwamba ufalme wako uje. Already sisi tumeona tulipookoka tunatawala pamoja na nani? Na yeye. Umeelewa sasa? So ombi lile lilikuwa ni la kufundisha mtu ambaye alikuwa ako chini ya sheria kumleta katika ufunuo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana leo nilisema nitahitaji time kidogo na wewe usikize. So Agano la Kale liliwekwa juu ya misingi ya sheria. Na ndio maanake Paulo akasisitiza. Kumbuka anazungumza na Wagalatia, na kanisa la Galatia lilikuwa limekuja likakumbwa na matatizo ya nini? Matatizo ilikuwa ya Judaism. Dini ilileta ya Judaism ilileta mafundisho ya uongo. Ukisoma kuanzia 1 pale 3:1 anawaita ni nani aliyewaroga ninyi watu wa Galatia? Kwa sababu waliletewa matendo ya sheria ya kwamba unaokoka kwa njia ya matendo. Matendo yako ndio itakuokoa. Na Jumapili nikawaambia kwamba hakuna mahali kuna vitabu eti zitafunguliwa mpange laini ya kwamba oh, njoo hapa wewe Kamau unaitwaje? Nani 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 Kazo. Sasa wewe kulingana na hukumu inasema ya kwamba kuna moto pale. Pita pande hii. Nenda kwa moto. Hapa wewe ninaona Bwana Joseph ulikuwa unajitolea sana kwa ajili ya dini, sasa ingia kwa uzima wa milele. Hakuna kitu kama hiyo. Dini ndio ilifanya nini? Iliweka. Maandiko inasema ya kwamba unapomwamini Kristo, kitabu cha Yohana 3 mstari wa 18, ya kwamba ushahukumiwa tayari. Imani ndio inakuhukumu. Unaamini nini?
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unaamini nini? Tuko pamoja mpaka hapo? Akasema, sikiza, naendelea nikitamatisha. Aha, sikiza, nisemalo ni hili 18, kwa maana urithi ukiwa wa sheria hauwi tena kwa ahadi. Kama ilikuwa ni sheria nikufanyie kitu fulani, hiyo sio ahadi. Kisheria President wa Kenya anapaswa kutupatia necessities zote zile tunahitaji kulingana na sheria ya Kenya. Si ahadi anatupatia, ni constitution inasema lazima adeliver. Umeelewa? So president kukuja kukuwekea lami hapa si kukusaidia na kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na pesa yako ya tax, hiyo ndio inalipia nini? Kuweka lami. Si kwa sababu umeona amekuletea stima amekusaidia. Unajua wanasiasa ni wakorofi sana. Ati kwa sababu amekuletea mnichague, mnaona nimewawekea taa, unasahau ya kwamba pesa zako ndizo hizo zimekatwa kwa tax, ndizo zinapaswa kukuletea nini? Maendeleo. So president ama kiongozi kukuletea maendeleo mpaka mashinani si kukusaidia, na hiyo sio ahadi. Sheria, kisheria anapaswa kufanya hivyo, kwa sababu kisheria anakukata nini? Ushuru. Unaweza usifiwe. Hivyo basi huyu anasema kama ahadi inakuja kwa sheria, sio ahadi tena. Kwa mfano, Joseph ni mshirika wetu hapa, tumchague awe MCA hapa wa nini kwa Kisimani hapa, si ndio? Rafiki yetu Joshua tuambie, mimi nataka kutoa ahadi yangu, Mungu akinisaidia nikipita hii kiti ya MCA, ninaahidi nitanunulia kanisa set ya vyombo mpya. Je, kuna mtu amemwekea hiyo sheria afanye hivyo? Hiyo ni nini? Ni ahadi. Ahadi haiji kwa njia ya nini? Ya sheria. Yeye ndiye ameamua kufanya hivyo. Hivyo basi akitaka kutimiza ni yeye, asipotimiza ni nini? Ni yeye. Lakini kiongozi mwaminifu hutimiza kile ameahidi. Bwana Yesu asifiwe. So sasa Paulo anatueleza ya kwamba urithi wa hii neema ya Kristo,
Urithi. Haleluya.
urithi huu wa neema ya Kristo, urithi huu wa wokovu hauji kwa njia ya sheria, unakuja kwa njia ya ahadi. Sikiza, ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi, si kwa njia ya sheria. Sawa. Torati ni nini basi? Sheria ni nini basi? Iliingizwa. Sikiza kwa nini sheria ilikuja. Iliingizwa kwa sababu ya makosa. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Ni nani alileta sheria? Ni nani alileta sheria hapo? Hebu nirudie. Torati
Nini basi? Sijui ni nini inaendelea huko. Torati ni nini?
ni basi iliingizwa kwa sababu ya makosa.
Hata ije huyo, hata ije,
Niangalilie stima hii iko na shida gani, sisomi vizuri. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa.
hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi.
Aje aliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Ahadi iliwekwa juu ya Ibrahimu na mzao wake. Nisikize vizuri. Na iligojewa mpaka mzao huyu aliyepewa ahadi aje. Hii ina maana sheria ilikuwa ni ya kubeba watu wa Israeli kwa muda.
Ili ahadi ile wakati wake utimie wa kuthibitisha, wa kufulfill, kutimiza ile nini? Ile ahadi. Umeelewa sasa? Ile ahadi ilikuwa ni nini? Wokovu kwa njia ya Kristo ambao utazaa wana wengi, wana wengi kama mchanga, kama nini? Kama nyota za nini?
Za mbinguni.
Za mbinguni. Umeelewa sasa? So ile ahadi iliyokuwa imewekwa imetimizwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So kuja kwa Yesu Kristo na kuitimiza ile ahadi, ndio sasa anasema sheria zilikuja kwa mkono wa malaika. Hivyo basi anasema ya kwamba Torati ni nini? Basi iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi, iliamuliwa kwa mtumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. So kati ya Ibrahimu na Musa, Musa aliingilia kati ili aje ashike uzao wa Israeli kwa muda, ili aweze kuwabeba, ili mahusiano yao na Mungu iletwe karibu, waweze kumuelewa, ili wakati utakapofikia ile ahadi.
Ikitimizwa pia sheria itakuwa imekosa nini? Imekosa kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa sasa? Hivyo basi sheria imetimizwa. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. 21. Basi je, Torati haipatikani kwa ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezao kuihuisha yakini ya kuwa kuihuisha yakini haki ingalipatikana kwa sheria. Lakini andiko limefunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio, sio wao waikao sheria, hao wafanyao nini? Waaminio wapewe ile ahadi kwa imani. Umeelewa sasa? Ili waaminio wapewe ile ahadi kwa njia gani? Kwa njia gani wapendwa? Kwa imani ya Yesu. Sio imani yako, imani ya nani? Ya Yesu. Hivi ndivyo huwa inafanyika. Nisikize kwa sababu nataka kutamatisha. Unaposikiza habari njema, wokovu unakuja kwa njia ya Injili. Unaposikiza ile habari njema, inakuletea wokovu. Ili wokovu uingie ndani yako, kuna vitu viwili hufanyika. Kwa njia ya Injili, imani ya Kristo huzaliwa ndani yako. Nitarudia. Kwa njia ya Injili, imani ya Kristo, unaposikia na kuamini, imani ya Kristo huzaliwa ndani yako. Ile imani ya Kristo ndani yako ndiyo inakuwezesha kupokea ahadi ya Ibrahimu ya ukombozi na wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umenielewa sasa? Halo, tusimame kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jinyoshe kidogo. Jinyoshe kidogo. Nataka kila mtu asimame ajinyoshe kidogo. Kila mtu, kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nitamatishe. Kuna aya moja alafu nitamatishe. Haleluya.
Amen.
Tuketi. Mafundisho na mahubiri ni vitu viwili tofauti. Mafundisho inachangamshanga sana. Sasa nataka muamke hivyo msikize, ndio mpate the next point mahali ninaenda. Sikiza mahali tunaelekea. Lakini kabla ya kuja ile imani, yani kabla Yesu hajaja na imani yake, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa. Sheria kwa Waisraeli ilikuwa ni ufungwa. Sheria kwa Israeli ilikuwa ni laana. Sheria kwa Israeli ilikuwa ni unyanyapaa. Halo watoto wa Mungu. So kabla imani haijaja, imani hii, msemo imani inamaanisha kabla Yesu hajaja, mwenye imani ambayo ndio yako. Hakuna mtu ana imani yake duniani. Hata mimi hii nina imani yangu. Mbona tunafundishwa naambiwa imani yako ndio inaweza hakuna mtu ana imani yako. Maandiko yanasema hata wakati mlikuwa wafu, hakuna mfu ana imani. Hata wakati mlikuwa mmekufa, Yesu aliwapenda hivyo. Kuna mfu ana imani. Wakati unaposikia Injili, ile kusikia tu na ukafungua moyo wako ili usikie, Ukiamini, Mungu anaweka imani ya Kristo ndani yako ambayo inakusaidia kupokea wokovu na ukombozi ulioko ndani ya damu ya Kristo. So kabla ile imani haijaja, wana wa Israeli waliwekwa chini ya sheria kuanzia mlima Sinai. Sheria zilitolewa wapi? Mlima Sinai. Haleluya. Sheria zilitolewa wapi? Mlima Sinai. Zilitolewa na nani? Na malaika. Kwa nani? Kwa Ibrahimu. Kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri.
Na tulisema ukiwa na swali unafanya nini? Unauliza.
Ukiwa na swali unaruhusiwa kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa na imani unapaswa kufanya nini? Ukiwa na swali unapaswa kufanya nini? Kuuliza. Lakini kabla ya imani kuja ile, kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo, sikiza, Torati imekuwa kiongozi, sheria ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Sheria ilikuwa ni kiongozi wa kutuleta kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo. Kwa mfano, watu huweka signpost kwa nini? Kama hapa hatujaweka signpost. Kwa nini watu huweka kwa signpost? Kwa kueleza nini? Direction. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufundisha tu kuna vitu na vitu vya kawaida. Tuseme ulikuwa unatafuta kanisa hapa. Tumeweka kibao pale kwa junction na tukaweka kingine hapa. Ulipofika pale, ndio hii kanisa, ndio hii natafuta. Iko wapi? Hapo mbele. Ukikuja hiyo direction nakwambia uende hivi. Ukifika pale uone kibao ndio hichi. Kumbe ni hapa. Swali ni umekuja umeshiriki hapa, ukitoka utaenda ukiambia kibao asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu husahau kibao wakati wamefika, hiyo kibao imeisha ka? Hata siku nyingine hautakuwa unaangalia, tayari umejua ni wapi unae. Haleluya. So sheria ilikuwa kwa kukuleta kwa nani? Kwa Kristo. So sheria ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. So wakati umefika kwa Kristo hauhitaji tena nini? Sheria. Bwana Yesu asifiwe. So sheria ilikuwa ni kama mwalimu wa nursery school anayekueleza na kukuchorea hii kikombe. Anachora kikombe namna hii, anaweka outline hivi, anakuambia kikombe ukaa hivi, hii inaitwa cup. Ukiwa mtu mzima hauhitaji kwenda tena kwa drawings, unajua tayari kikombe kinakaa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. So sheria hiyo ndio ilikuwa kazi yake. So wakati Yesu alipofika na kufa msalabani, aliondoa nini? Sheria. Aliondoa umuhimu wa sheria. Ndio maana tunasema kwamba wokovu ni kuamini ya kwamba hatuko tena chini ya nini? Tuko ndani ya nani? Ya Kristo. Sikiza. Hivyo basi Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Napenda hii ya kwamba sheria ilikuwa kiongozi kutuleta kwa nani? Kwa Kristo. So ukifika kwa Kristo hauhesabiwi haki kwa sababu sheria imekuleta, unahesabiwa haki kwa sababu ya imani unayoipata kwa nani? Kwa Kristo. So sheria haina kitu cha kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposema ya kwamba umeokoka, umeokolewa kutoka kwa dhambi, umeokolewa kutoka kwa mwili ambao ni tamaa za mwili, na umeokolewa kutoka kwenye sheria. Mpaka hapo tuko sawa? Sikiza vile anatamatisha. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena, underline jina, hatupo tena chini ya sheria, hatupo tena chini ya kiongozi. Sio mimi nimeandika, ni maandiko. Kwa kuwa ninyi nyote mumekuwa wana.
Bwana Yesu asifiwe. So unapookoka hauitwi tena Mkikuyu, hauitwi tena Mmasai, hauitwi tena Mgiriama, hauitwi tena Mtaita, haitwi tena Mjaluo, unaitwa mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tribe yako inamaanisha wewe ni mtaifa. Your tribe is a sign you are a Gentile. Wewe ni mtu wa nini? Myunani. So unapookoka sasa, Muislamu, iwe wewe ni Mkristo, iwe wewe ni Munani, tunapokuja wote tunaunganishwa ndani ya Kristo. Hatuitwi tena kulingana na tribe zetu na dini zetu, tunaitwa kulingana na imani, na tunaitwa nani? Tumepewa jina mpya, tunaitwa nani? Wana. Piga Yesu makofi mazuri. Hebu nirudie ili uelewe. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo, si katika maji, katika Kristo mumekuwa Kristo. Wewe unapobatizwa unaitwa Kristo, kwa sababu sio wewe unaishi tena, ni Kristo anaishi ndani yako. Imani uliyo nayo sio yako, ni ya nani? Ni ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpatie jirani yako, msalimie jirani yako. Mwambie umeelewa hayo maneno. Msalimie jirani yako tena, mwambie umeelewa hayo maneno.
Leo maneno.
Mwambie wewe, msalimie, mwambie wewe hauitwi tena wa kwenu, wewe ni Mkristo.
Wewe
Unaitwa mwana wa Mungu.
naitwa mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunapokuja kwa huu shirika, kabila zetu tunaweka kando, kwa sababu sisi sio wa kabila, kabila letu ni moja, tunaitwa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shida nyingi makanisani ni ukabila. Watu bado hawajaokoka, hawajaelewa kuokoka ni nini. Sisi tunaitwa nani? Wakristo ambao ni wana. Tumepewa jina la maana, wana. Haleluya. Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Sema kwa sauti, sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Kuzaliwa.
Kuzaliwa, sio kuombwa. Umezaliwa kama nini? Kama mwana. Maana nyinyi nyote mliobatizwa, 28, hapana Myahudi wala Myunani, sawa? Hapana nini? Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mme wala mtu mke, maana nyinyi nyote mumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu. Umeelewa sasa? Mmekuwa nini? Uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ile ahadi ya Ibrahimu. Hawezi kurithi ahadi ya Ibrahimu kwa njia nyingine. Ahadi iliyowekwa kwa Ibrahimu na uzao wake na mzao wake ilikuwa ni nini? Ni kwa njia ya imani, si kwa njia ya sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu.
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
Wewe hauko chini ya sheria za Wayahudi. Sheria zilikuwa za akina nani? Sheria zilikuwa za akina nani? Wayahudi, Waisraeli. Wewe umeitwa mwana. Umeitwa mwana. Je, tutakuja kujibu hiyo kabla sijasoma aya yangu ya mwisho. Tutakuja kujibu. Je, hizi sheria zilipeanwa na nani na ziliishia wapi? Haleluya. Lakini kabla sijafika pale, soma kitabu cha, niko na aya nyingi lakini inabidi nisome chache ili niwaruhusu mwende nyumbani. Ingawa pia kunanyesha, Mungu asaidia. Haleluya. Warumi 10 mstari wa kwanza. Huyu ni Paulo huyo huyo.
Hizi aya ni za maana sana. Next time ukikuja juu na mahali pa kuandika. Haleluya. Ndugu zangu, mwandishi mwenye kuandika ndugu zangu anaitwa Paulo. Paulo ni nani? Paulo alikuwa amehitimu kwa chuo cha Gamalieli za kufundisha sheria za Musa. Sawa sawa. Anaelezea katika historia yake katika kitabu cha Acts 20, 21 na 22. Anaelezea vile ambavyo alikuwa amehitimu mpaka shule ya Gamalieli na mambo kama yale. So Paulo alikuwa amehitimu kwa kuwa mwalimu wa sheria za Musa. Sawa? Katika chuo cha Wayahudi. Hivyo basi anasema ya kwamba ndugu zangu, nitakavyo sana moyoni mwangu na dua yangu nimuombavyo Mungu ni kwa ajili ya yao ili waokolewe. Ina maana wale Wayahudi bado walikuwa chini ya sheria, hawajaokolewa. Paulo anasema ya kwamba ninawaombea ili waweze kufanya nini? Kuokolewa. Sikiza. Kama kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si kwa maarifa. Wayahudi wako na juhudi, watu wa dini wa kutegemea uokovu wa matendo yao wana juhudi, lakini hawana maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwaambia washike Sabato watashika kweli kweli, kuanzia jua likitua mpaka jua likitua, kwa sababu wanatii sheria za Musa ambazo zilikuwa ni za Wayahudi, lakini walijiwekelea mizigo ya kwamba ni zao. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Anasema ya kwamba watu hawa wana juhudi, hata kupika siku ya Sabato hawawezi, kwa sababu wana juhudi na mambo ya Mungu, lakini sio katika nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hao wataomba, watafunga kweli kweli kulingana na sheria, lakini wana juhudi za kufunga, wana juhudi za kutoa sadaka, za kutoa mafungu ya kumi kila mwezi wanatoa, kila biashara yao inapotoa matunda wanatoa, first fruit wanatoa, kila sadaka ambayo imeitishwa wanatoa, kwa sababu wana juhudi kwa mambo ya Mungu, lakini sio katika nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Kwa maana wana juhudi lakini sio katika nini? Maarifa. Tatu, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Umeona? Kuna haki yao wenyewe. Haki hapa inamaanisha utakatifu. If you read the Bible ambayo ni ya Kiingereza inasema righteousness, utakatifu. Walitaka utakatifu wa matendo yao. Yaani mimi ni mtakatifu kwa sababu nimevaa nguo mrefu. Mimi ni mtakatifu kwa sababu nimevaa kilemba inafika kwa masikio. Mimi ni mtakatifu kwa sababu mimi mwili wangu hauwezi kuonekana nyama. Mimi ninajifunika kila mahali. Kwa sababu dini yao imewafundisha hivi. Sasa mahali utapata wanawake wamevaa wanakaa kama watu wana vampires wametoka mahali, maguo marefu marefu, manini marefu marefu. Ukiwauliza ni nini? Mwili wangu haupaswi kuonekana ya kwamba ninatakuwa nina nini Mungu. Wewe unafikiria ya kwamba Mungu anaweza kutishwa na mwili yako? Hii mwili unafikiria Mungu anaweza tishwa nayo? Unaweza fikiria kwamba Mungu atatishwa na hii mwili yako kwa sababu uko uchi? Dini ni mbaya, dini ni uganga, dini ni kama kukorogewa mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukiwa uchi huwezi omba?
Naomba.
Ha?
Naomba.
Ukiwa unaoga kwa bathroom huwezi kuomba?
Amen.
Ha?
Naomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unaweza kuomba? Na nini inakufanya ufikirie ukivaa nguo mrefu ndio Mungu anakusikia? Dini ni mbaya kuliko uganga wa waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Tusalimiane hewani bana. Dini ilikwambia kwamba Mungu hawezi kusikia maombi yako ukiwa umevaa kofia. Wewe unafikiria Mungu anatishwa na kofia? Unajua dini ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Eti kwa sababu umevaa suti mzuri ndio Mungu anakusikia?
Unataka kuniambia ukiwa umelala kwa kitanda yako umejifunika, ukiwa vile ulivyozaliwa, Mungu hawezi kukusikia? Dini ni mbaya kuliko mganga wa kienyeji, kwa sababu inaroga watu ikiwaonyesha Mungu, lakini haionyeshi Mungu wa kweli, inaonyesha Mungu wa matendo. Matendo yako haiwezi kukupa wokovu. Mungu haangalii matendo yako ili yakusikie, kwa sababu siku moja kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Daudi mfalme. Ninapotamatisha, huyu mfalme alikuwa ni mfalme yenyewe, lakini alipotoka mahali akaona mwanamke anaoga. Akaona mwanamke anafanya nini? Anaoga. Alipoenda akachukua mke wenyewe akapatia yeye mtoto. Baadaye Mungu hakukosa kumsikia kwa sababu alilala na mwanamke. Ilikuwa ni makosa, lakini Mungu hakukosa kufanya nini? Kumsikia. Nataka kusema nini? Dhambi zako na mambo yako hawezi kufanya Mungu akakosa kukusikia, kwani alikuja kwa ajili ya hizo vitu. Alileta wokovu kwa ajili ya hizo nini? Mambo hayo, ili uweze kubadilishwa nia na uokoke. Haleluya. Anatamatisha kwa kusema ya kwamba wana juhudi lakini hawana maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki, hawajui, underline kutokujua. Watu wengi wanapotea kwa kukosa kujua. Yesu kasema hivyo pia, ya kwamba watu wengi wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Hawajui haki ya Mungu, na wakitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe, utakatifu wao wenyewe wa dini, hawakujitia chini ya utakatifu wa Mungu. 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Kristo kuja kwake, the arrival of Jesus Christ in the world was the end of the law. Ilikuwa ni mwisho wa sheria. Kufika kwa Kristo na kufa msalabani pale ilikuwa ni mwisho wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Za Musa, sheria za Musa, tutakuja kuangalia zilikuwa ngapi baadaye. Hivyo basi anasema ya kwamba kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie. Nimerudia neno hilo, na kama Biblia ni yako underline, kila aaminie, kila aaminie. Biblia haijaweka limit ya kina nani. Kila aaminie ahesabiwe utakatifu. Kila aaminie. Kila afanye nini? Aaminie. Sio kila anayeweka matendo ya sheria, sio kila anayetoa sadaka, anayetoa mafungu ya kumi, anayekuja kanisani mapema, sio hao. Kila aaminie. Na unaweza amini ukiwa mahali popote wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haijaweka limit ya kwamba unaamini ukiwa kanisani mahali popote. Na ndio maana yake mimi huwa naambia watu, shetani atashangaa mwisho wakati atakuja aone hana watu wowote. Unakumbuka alikuja kuuliza mwili wa Musa, Mungu akamwambia wewe ni mwanangu bwana, kwa sababu yeye aliangalia record ya Musa ya kale. Haleluya, watoto wa Mungu. Kumbe haikuwa hiyo. Mungu alikuwa na record nyingine ya kuamini. Musa anahesabiwa kama mmoja wa imani. By faith Moses. Haleluya. Watoto wa Mungu, haleluya. Imani ni zaidi ya mawazo ya wanadamu, matendo ya wanadamu. Faith supersedes works, thoughts of men. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria. Musa aliandika haki itokayo kwa nini? Kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani. Amerudia tena mara ya tano ya kwamba haki na utakatifu wa Mungu unapatikana kwa njia gani? Ya imani. Ipatikanayo kwa njia ya imani. Yanena hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda mbinguni. Bali unapoamini Kristo unaokolewa. Unapofanya nini? Unapoamini unaokolewa. Tusimame. Kama kuna mtu ambaye ako na swali lolote, wokovu hauji kwa njia ya matendo ya wanadamu. Ndani ya hili kanisa hatuamini wokovu wa matendo. Haleluya, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, umepata kupata kitu siku ya leo? Haleluya.
Hauko chini ya sheria, hauko chini ya dhambi, hauko chini ya baba wa uongo. Haleluya! Wewe unaitwa mwana ndani ya Kristo. Mwana, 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 mwana. Wewe ni mwana. Mwana haombi agaiwe mali, bali babake anaelewa tayari urithi huu ni wa wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dini inakuonyesha lazima ung'ang'ane ndio upate urithi. Jina wana imebeba ufunuo. Nitakuja kuwafunulia jinsi Mungu ametuchukua. Yaani unaitwa mwana. Mwana inamaanisha you are the part and the parcel of the family. Hallelujah. Wewe haujaombwa uwe pale, uko pale kisheria. Sheria imetimizwa tayari na Yesu Kristo msalabani, akakununua kwa damu ya gharama, ukaitwa mwana wa Mungu. A son of God does not compromise. A son of God does not work to inherit. He knows he is a heir even without anything. Bwana Yesu asifiwe. We are heirs. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua mkono wako juu. Sema asante Yesu kwa sababu ninajua. Nimejua leo ya kuwa mimi ni mwana. Nimejua leo ya kuwa mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Nimenunuliwa kwa damu ya gharama. Naamini Kristo alininunua. Mimi ni mwana wa Mungu. God in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Sing to the Lord. Hallelujah. You are a warrior. The warrior, great in battle, Jehovah is your name. We'll sing that song, then we are done. Praise and worship, back up mmoja haraka. Nataka kuwafungua mwende nyumbani. Mimi nitabaki hapo bado nikitafakari maneno hayo. Si ni maneno mazuri? Haleluya, si ni maneno mazuri? Power is your name. Sing, let us sing together. Jehovah is your name. Let us sing together. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your Tangaza ya kwamba mikono hii ambayo imeinuliwa juu, ya kwamba umetuita wana wako. Hivyo basi urithi ambao wana wako wanatembea nao nimewachilia katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu mikono hii imebarikiwa. Mkono wote ambao uko ndani hii, ndani ya nyumba, barabarani, anasikia sauti hii, wako chini ya sauti hii, na achilia baraka zote kwa njia ya kujielewa. Wajijue sasa, wajue chochote ambacho ni chako ni chao, ya kwamba umewaita wana, umewaita warafiki, umetuita marafiki wako dadi, umetuita wana wako. Hivyo basi we have the share together with you. Thank you Father because of what you have done at the cross. That's why we say mighty warrior is you. Mighty warrior, we are the warriors together with you. Thank you Father because of what you have done. Any sicknesses that is in them, I decree and declare right now, healing is a portion in the name of Jesus Christ. I decree and declare, wewe kichwa unauma, nani alikuambia uume wewe? Nani alikuambia uume wewe? Linda, natangaza ya kwamba uponyaji ni sehemu yako katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba uponyaji ni sehemu yako katika maisha yako. Kama wewe uko nyumbani, kwa mahali popote unajisikia kwamba unaumwa, natangaza uponyaji unaopatikana kwa msalaba wa Kristo, ya kwamba pokea uponyaji. Wewe kichwa nyamaza, wewe miguu nyamaza, kiuno nyamaza, macho anza kuona katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba maajabu na ishara zitafuatana pamoja nasi. Hivyo basi nadai ahadi hiyo kwa watoto wako. Sisi tumefanyika wana, basi sisi ni warithi. Naomba hii yote tukiamini katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema, mimi wiki hii mikono yangu imebarikiwa. Wiki hii mikono yangu itafanya kazi. Nimebarikiwa na nitabariki wengine. Haleluya. Unaweza kuja utoe sadaka yako. Huwa ndani ya nyumba hii, huwa ushirika huu tunatoa sadaka, na hatutoi sadaka ili tubarikiwe. Haleluya. Tunatoa sadaka kwa sababu tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa sadaka kwa sababu tumefanya nini? Tumebarikiwa. Hatutoi ili tubarikiwe, tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa to cater for the needs. Catering for the needs. We have to pay tuk-tuk, we have to pay this place. By the way, we need to pay this place, we need to pay moto mahali unatoka and all that other things. Mungu awabariki sana. Nataka nikaribishe mgeni ametutembelea, atusalimie, alafu nitafanya matangazo. Karibu sana, tusalimie. Tumpigie makofi anapokuja basi.
Nimeshukuru. Kwa jina naitwa Nicholas Cleb na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na nimeshukuru sana kwa kunikaribisha siku ya leo. Sio mara yangu ya kwanza kuja, manake nishai kuja, tushai kupatana na huyu mchungaji pale akiwa anahubiri, nikamsikia akiwa na mwenzake, akiwa na ndugu yangu mwingine, na tukafurahia sana. Na pia hiyo ndugu yangu alifurahia sana hata pahali yako. Ningependa tumuombee siku ya leo, manake ako hali mbaya, ni mgonjwa. Lakini nimeshukuru sana mpaka nilikuwa napita tu, mimi nilikuwa naenda zangu matembezi yangu, nikasikia neno la Bwana, nikasema acha nisikize, manake inaweza nisaidia mahali fulani. Na nashukuru.
Goja goja. Tutakuombea huyo kijana kwa niaba, kwa sababu utakuwa hapa. Tusimame tuombee. Alikuwa anaitwa Daniel. Tumwombee Daniel. Daniel ni yule waliokoka, huyu kijana na yule mwingine wale waliokoka siku ile pale. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So Daniel anasema ni mgonjwa. So we rise, we declare healing to Daniel, alafu tutasikia ripoti wiki hii Mungu atakuwa ametenda. Hallelujah. Tusimame basi. Father, in the name of Jesus Christ, tunashukuru kwa sababu ya Daniel ambaye ni mtoto wako, yuko mbali na sisi maeneo yale ya kule mbali na nyuki. Hivyo basi tunatangaza ya kwamba uponyaji ni sehemu yako, na tunatangaza kuanzia saa hii Daniel apokee uponyaji wa mwili mzima, mahali anaumwa, mahali popote hakuendi sawa, tunarekebisha sasa kwa uponyaji wa Kristo. Asante Yesu kwa sababu umemponya kijana huyu kwa niaba ya imani iliyoko ndani ya ndugu yake, na katende kazi kwa imani ya neno lako, ya kwamba tunaamini.